Only kilio ilikuwa ni good governance na wakarespond kwa kuua watu by design. Ukiangalia kama hiyo documentary kwa umakini, utakuja kugundua kuwa ni Wakenya wenzetu walikuwa wanawindwa kama wanyama pori. Wakati mtekelezaji sheria, mlinda usalama anapopiga magoti kulenga shabaha Mkenya anayekimbia tayari, ni nini hiyo inaonyesha?
What's up guys, welcome back to Peter Ranking Media. Na hapa na tuko hapa na IANO Show KE. So tuko hapa kuuliza, je, wananchi wa Kenya wanaona vipi ile swala la BBC ile imetolewa Blood Parliament. Sasa tuko hapa na waseme majina yao na wanaonaje ile reaction ya ile BBC kwa majina kwa nani?
Naitwa Meja, ni mwanabunge wa hii Changamwe, bunge la mwananchi.
Yeah. So kumekuwa ile Gen Z protest na tumeweza kuona BBC imeweza kutoa ile Blood Parliament ile documentary. Je, wewe unaweza ongelea vipi ile documentary? Umeiona je labda?
Mimi siwezi ongelea sana kwa sababu Kenya hii watu wanaishi na uoga. Hata sisi vile tuko hivi tuko na uoga saa hii, hata security tunaona hata hatuna security, lakini kitu yenye nitasema saa hii sasa tutaanza kujua vile kitu yenye ilitendeka hapo nyuma, tutaanza kuonyeshwa saa hii vile vile ilikuwa. Kuna vitu ilifichwa, lakini kuna wenye wanatoka kwa serikali wameanza kusema vile kulikuwa, vile vijana waliuawa, vile kuko. Tutaendelea tu, tutajua ukweli vile kuko mbele. Na tukijua ukweli ndio sasa tutazungumzia kwa undani.
Na labda serikali kusema ile BBC ile documentary ile kuonyeshwa. Je, labda kiwewe labda ni sawa kweli?
Ni sawa kwa sababu kuna media za private, si za serikali, na kuna media nao zinatafuta kazi yao ionekane kule ng'ambo na waweze kupewa kazi kule ng'ambo. Wao lazima watatoa hiyo maneno kwa sababu kama ni ya serikali, serikali itazuia, lakini sasa hiyo maneno itaendelea kutoka kwa sababu Wakenya wamechoka. Mkenya hawezi choka, anaona kitu na anaendelea kutoka. Kuna watu wengi, vijana wengi wamepotea, hata wajulikani wako wapi, lakini baadaye tutakuja kujua wako wapi. Na wanaendelea kutoa na wapea sisi nguvu kama wananchi waendelee kutoa hizo media hizo zenye zinaendelea.
Yeah, asante sana. Karibu, kwa majina yako nani?
Mimi Joshua Dida, bunge la Changamwe. Nataka kidogo niongelee hii issue ya ile Blood Parliament. 'Cause okay, nimeiona kidogo na nimesikia imesimamishwa, but kuna swali najiuliza, ile ilifanyika, mbona serikali inasimamisha? Is there anything hidden ambayo serikali haitaki tujue? 'Cause ikifika to an extent that sasa media ni kama sasa right ya media nini inajaribu kuzimwa kidogo, ambayo sasa sisi kama wananchi inazidi kututia hofu, kwa sababu ingekuwa serikali ingeachilia tungesema hiyo ni maneno ya mtu ambaye anataka kutuletea kuchafua jina la serikali, lakini wakati serikali inazuia tunajiuliza maswali mengi sisi kama Wanakenya.
Labda documentary yenyewe wewe umeweza kuiangalia. Je, labda kuna kasoro labda ama kuna vitu umeongezwa labda?
Sijaona kasoro na sijaona kitu imeongezwa. Nimeona zile vitu zilifanyika, na mimi ningeomba kwa saa hii kama kuna zile forces zinaweza saidia wale watu waliopatikana pale, waliouawa. Kuna watu wamepotea mpaka wa leo, kama wanaweza pata haki. Hii documentary isiletwe tu tuione, but iwe ni mfano ambayo siku moja tutasema ni kwa sababu ya documentary fulani tuliona hii na hii na hii ikitekelezwa, na wale ambao walipoteza watu, wale ambao watu wao walikufa walipata haki.
Asante sana. Karibu. Kwa majina na ile Blood Parliament umeweza kuiona, je, unaweza zungumzia nini?
Kwa majina naitwa Victor Akura. Cha kwanza, hiyo documentary iliweka wazi vitu vyenye tayari kama Wakenya tulikuwa tunajua vilitendeka. Jambo la pili, it has given credence to whatever tuliofia kilifanyika Githurai. Yale matamshi yaliyotoa Miguna Miguna kuwa kuna uwezekano kuna watu waliuawa na wakachomwa ndani ya barracks. Ina to call back Kenyans, we need to investigate these things. Na kando na hiyo, it also shows hiyo power of alternative media kama hii yenu Mr. Iano, the power of alternative media. Hizo images mlicapture both still and motion pictures, asanteni sana. BBC iliweza kuzitumia vizuri. The evidence is out there. The wheels of justice grind slow, but they'll sure Grind. Haki lazima itapatikana, iwe ni leo, iwe ni baada ya miaka 10. Majina yao tunayajua, sura zao tunazijua tayari. Yeah.
Labda kuna watu wanasema kwamba ile documentary ilikuwa fupi na labda kuna vitu ambazo Wakenya wanasema kwamba zimeongezwa, zingine zikatolewa. Labda kiwewe una maoni gani hapo?
Kweli kweli, tungetarajia zaidi, lakini jiulize, local media yetu imefanya nini? Hizi footage zote wamekuwa nazo, lakini ulipoona hata local media ilipochukua jukumu kufanya documentary kuhusu yaliyotokea June 25th, walichukua upande wa wabunge. Niliona wakina Kimani Ichung'wah wakiojiwa, Kimani Ichung'wah, hao hao waliokuwa upande wa kuua wananchi ndio wanapewa fursa kujitakasa na kuplay victim, while the real victims ni Wakenya familia zilizopoteza watoto wao, wamama walipoteza watoto wao, vijana walipoteza ndugu zao, na haki haijawahi patikana mpaka leo hii. Hao ndio the real victims. Wenye kilio chao ilikuwa ni tuwe na uongozi mzuri, only good governance. Hakukuwa na mambo mengine, only kilio ilikuwa ni good governance, na wakarespond kwa kuua watu by design. Ukiangalia kama hiyo documentary kwa umakini, utakuja kugundua kuwa ni Wakenya wenzetu walikuwa wanawindwa kama wanyamapori. Wakati mtekelezaji sheria, mlinda usalama anapopiga magoti kulenga shabaha Mkenya anayekimbia tayari, ni nini hiyo inaonyesha? Tayari amedunisha uhai wa Mkenya mwenzake, amedunisha katiba aliyo hapa kuilinda, amedunisha Ukenya aliyo hapa si mzalendo tena, si mzalendo tena. Sheria tofauti inafaa itumike against him, si ndio? Yeah.
Na labda mbona serikali ya Kenya, wewe unahisi kwamba mbona imesema kwamba hiyo isionekane na iko YouTube lakini?
Serikali ya Kenya ina vituko, ina vituko juu kwanza wanadhani bado tuko enzi za kitambo zenye tunangojea Telegram kwa posta. Hapo ndio wamejisahau. Wanazuia screening, na screening ni kitu ya watu 200 kwa hall. Meanwhile YouTube yenyewe tumesha click mara milioni 2. Utazuia nini? Wakudownload washa download laki kadhaa. Kuna nini cha kuzuiwa tena? Hata wameipa umaarufu zaidi, but yeah, hakuna kitu kinanishtua kuhusu hii serikali. Ni mablunder kila kulia, kila kushoto kulia ni mablunder. Na saizi naweza himiza vijana wa Kenya, don't relent, don't relent. Hii serikali ilivyo saizi, they are standing on shaky grounds. Hii serikali ilivyo saizi, hata the fact that BBC wameamua watoe hii expose karibu mwaka mmoja baadaye, hiyo inaonyesha tayari wale Western powers waliokuwa wakipatia hii regime nguvu kidogo, nao pia wanajiondoa. Jua mwaka jana ilikuwa tukimuongelea vibaya, wao wanampa ma awards huko nje. Saizi angalau wao pia wanachukua mkondo huo huo wenye vijana wa Kenya wa Kikenya walichukua, wamesimama na mayouth wa Kenya. Na kitendo hicho inafaa kitie mayouth wa Kenya nguvu. The fight for good governance will not be achieved in one day, and it shall not be a fight of a single day. The revolution will take time, but we must reach there. The destination is yonder, my friend. The destination is yonder.
Labda pale kwa comment section tumeweza kuona wale Wakenya wengi vijana wanasema kwamba ile kitendo kilichofanyika Githurai hiyo usiku hakikuweza kuonekana. Labda vipi pale?
Wote waliokuwa mitandaoni wanajua, haswa community social media ya TikTok, nawapa mkono sana. TikTok ilikuwa naweza ingia pa naona mtu anapigwa risasi mlangoni mwake akibisha. Hivyo ni vitu tuliviona. Tuliona mili ikiwekwa kwa mapickup kwa TikTok. Kwa TikTok. Jioni Githurai. Yeah? Kiasi cha kuwa inahitaji uchunguzi, ni issue inahitaji uchunguzi zaidi, eh? Lakini hii mambo ya serikali yenye kila mara allegations zinapochipuka wao wanakimbilia kufunika. Tutafunikia kidonda na uozo siku moja itanuka tu. We can only do solid, yani utafunika kidonda, utafunika kidonda, bado kitanuka tu. Kitoe vizuri, kianike, kisafishe, wacha kidonda kipoe.
Asante. Labda nataka kuongezea.
Kuna kitu nataka niongezee kidogo. Mimi naweza himiza BBC Na media fraternity hata kama ni hapa Kenya, wa keep on updating us, yani warudie hizo maneno mpaka 2027. Tunataka kung'oa mtu sababu hatuja nini, si ati tumenyamaza kwamba tumeridhika, tuko na uchungu ndani, na hii uchungu tutaionyesha 2027. So tunahimiza media ya Kenya wa keep on updating zile vitu zilifanyika. Wakenya sisi tunasahau haraka, round hii hatutaki kusahau. Tukikuwa updated kila wakati, BBC imeanza, wafuatilie, na tunajua media ya Kenya threaten iko, lakini sisi wananchi tuko, tutasimama nao na tunataka hii kitu iwe continuously, ndio 2027 tujue ni nini tutakuwa tunafanya. Asante.
Asante sana.